Salimia salamu za upendo wa Masihi. Hamjambo? Hamjambo tena. Wakikuyu wanasema mwega ndageithagio rimwe. Kwa hivyo ukisalimiwa tena na tena usichoke. Wi mwega? Koguo mwega ndageithagio rimwe. Ndamugeithia ringi muriega? Ona ni ndi mwega. Hata na mimi ni mwega, na nashukuru Baba kwamba wiki hiyo imekuwa ni wiki nzuri. Nataka tu niwakumbushe kwamba tangia tulipofungua mwaka tulianza na message ya the kingdom, na tukakuja tukielewa the series of the kingdom. Na kwa hivyo sitaki tumalize a series na wewe ukiwa umebaki nyuma. Na in the series of the kingdom, katika huo msururu wa mafundisho ya ufalme, tulikuwa tunataka kuelewa kwamba we belong to a kingdom in heaven. Na kwa hivyo kama wewe ni balozi unawakilisha ufalme huko mbinguni, wewe uchumi wako ni wa mbinguni, inafaa uamini hivyo. Na kwa hivyo hata uchumi hapa ikiharibika na umejiconnect kwa uchumi ya mbinguni, wewe haufai kumind if you believe it. Lakini kitabu cha Isaya kinauliza, ni nani atakayeona mkono wa Baba? Ni nani atakayemdhihirishia? Ni nani atakayeamini maneno haya? Kwa hivyo yanazungumzwa, lakini unafaa ujiulize, ninayakubali ama nayakataa? And then tumeingia katika series ambayo tumemaliza leo, the series of the Holy Spirit. Na tukasema tunataka kuelewa Roho Mtakatifu. Na alitumwa awe our comforter, alitumwa awe karibu na sisi, anazungumza. Lakini ni wangapi wanasikiza Roho huyu anapozungumza? Ni mimi na wewe. Na wale wanaoongozwa na Roho, mambo yao iko sambamba. Ambia mwenzako mambo yao iko sambamba. And then kwa majalio yake Baba wetu Yawe, kuanzia next Sabbath tutaanza kuingia katika msururu wa kuelewa pesa. Kuna watu wanasema pesa ni shetani, wengine wanasema kutajirika ni vibaya, na wengine wanataka pesa na hawazioni. Kwa hivyo tutaangalia vile Yeshua amekuwa akifundisha kuhusu pesa, na vile bila shaka bila pesa hatuwezi fanya mambo mengi. Bila pesa wakati mwingine tukienda kuhubiri tunalemewa. Bila pesa hatuwezi tukanunua vimitambo kama hii. Lakini kwa sababu tuna pesa, tumeweka carpet ya red, tumenunua microphones zimejipanga hapa, tumenunua gari, na wengine wamevalia vizuri, watu wako na maploti zao kwa sababu wako katika hii dunia, na yule mwenye hana aweze kupata in Yeshua's name. Na mtu aseme amen kama anaamini. Ulimi una nguvu, na usipoutumia hautatumika. Kwa hivyo kila mara ninaposimama hapa najaribu kutumia ulimi wangu kama nabii wa nyumba hii nikutabirie. Na wewe kama hutaki kutabiriwa, sijui tutafanya namna gani. Ni wangapi wanataka kutabiriwa? Ya, uwe mshindi, uinuliwe, ushindaniwe vita vyako, ufunguliwe akili zako uweze kuelewa, maisha yako yabadilike katika jina la Yeshua Mesaya. Mimi siku yote nitasimama hapa, sitataka kukulaani, kwa sababu ulimi wangu una nguvu ya uzima na ina nguvu ya kuua. Sitaki kuua, kwa sababu nikiwaangalia hapa nyinyi wote, Mama Tabe, nyinyi wote ni watoto wa Yawe. Watoto wa Yawe wanafaa kubarikiwa. Kanatiguoi, watoto wa Yawe wanafaa kutayarishwa, wajielewe na wafurahie ufalme wa baba yao. Na tuingie katika fundisho la siku hii ya leo. Wakati nilipokuwa naomba najiuliza ni nini nitakalosema, nimekumbushwa kuhusu vitabu hivi viwili. Hii kitabu ya Kizungu inaitwa Our Fundamental Beliefs, na kwa Kiswahili tunaita Mwongozo wa Imani. Ni wangapi wako na hii kitabu? Wangapi wameshaiona? Oh yeah, beautiful. Hii kitabu tumepeana, na yule mwenye hana leo niitishe nikupatie moja. Kuna wakati tulikaa chini kama wazee 17 hapa hapa Nakuru, na Maino nakumbuka, kwa ile nyumba ya matope pale chini tukakaa, na ndiposa tukakuja na hii kitabu ambayo inasema Mwongozo wa Imani. Kwa nini tulikuja na hii kitabu? Kwa sababu wale ambao tumekuwa katika Church of God, mnakumbuka kitabu moja inaitagwa 40 Point of, wangapi wanajua hiyo? 40 Points of Doctrine. Hiyo karatasi nafikiri iliandikwa na our mentor, mwanzilishi wa makanisa yote ya Church of God upande wa Kizayuni, aliandika 40 Point of Doctrine. Na leo hii Ukikutana na watu wa Church of God lazima watakuuliza we ni wewe horo wa 40 point of doctrine. Unajua? So yeye aliandika katika kufanya watu wakiulizwa mwitikitie atia, unaweza ukaelezea. So na sisi tulipokaa nilikuta kwamba tulicome up na 26 of them. Alafu hao wenye waliandika 40 point of doctrine, kuna karatasi kingine nilikaona wamekaandika pia what we believe, wamecondense wakafanya mafundisho yao ikakuwa I think zilikuwa 7 points. Are we together? Yeah. Kwa hivyo vile vile pia mafundisho yote tukijumlisha tunasemaga imani, hapa ndipo penye subira ya watakatifu wale wazishikao amri za Yawe na ushuhuda wa. Kwa hivyo pia summary ya what we believe ni amri za Baba wetu Yawe na ushuhuda wa Yeshua. Tuhamwe andũ aitũ. Lakini summary ukiangalia hiyo kitabu yetu, kwa sababu ninataka ku encourage tu iangalie kwa mara ya pili. Ukifungua page number 1, doctrine number 1 inasema asili ya mafundisho. Katika Kiingereza yetu inasema the Bible our source of teachings. Kwa hivyo what we teach tuna base na Bible, Bible and Bible alone. Na nimekuja kurealize Bible ni kitabu ambacho kinaweza kuguide mtu for profitable living. Yaani kusema ni kitabu ambacho kinafaa kukupatia mwelekeo ambao uko na faida. So wakati Charles alikuwa anafundisha hiyo lesson, niliunderline mahali kwa sababu nilibaki nimekwama hapo, ambayo inasema he will lead you to all truth. Na hata nikaandika mahali lead you to all truth. Ambia mwenzako akuongoze kwa kweli yote. So maina shida inakuaga, kuna ukweli ambao labda haujaujua, ama kuna ukweli ambao umebaki umebana, unasema 40 points. Na kwa hiyo 40 points kuna vitu zingine hazijatajwa. Kwa hivyo ukijaribu kufundisha unasema hiyo haiko kwa 40 points. My friend, utakuwa umebakia nyuma. Haya, mwingine naye aseme kanisa yetu ya Messianic Assemblies of Yahweh wazee walikaa chini wakaandika 26 points. Na sijui kama ni 26 points ama ni mimi nakosea. Nazijuaga ni 26. Ambia mwenzako githomo giki gitu ni atugia 26. Maina gitu ni kia 26. Aya, mutikuga uguo. Zenyu ni ngapi? Yeah. Lakini ni more than 26 Baba Sami. Kwa nini? Tukiangalia point number 26 inasema the study of the scripture is ongoing without end. Yaani usomaji wa Biblia, point yetu ya mwisho inasema new revelation. Kwa hivyo hata kama tumeandika 26, kesho tukikaa tuone kuna ya 27 tutaongeza. Haumutikwenda tuongerere. Kesho kutwa tukikaa kaa tutake kupunguza zikuwe 25 tunaweza. Haumutirenda kuigua. Lakini Bible peke yake ndio inasema ithe wa Sami ndukanongongerere na ndukanarutarute. Kwa hivyo unapozidi kuchambua Biblia, hii point ya mwisho inasema kwĩ ũguũrio mwerũ ũngĩũka, kwa sababu Roho Mtakatifu anafundishaga mtu unaelewa zaidi ya vile ulikuwa unaelewa jana. Na angĩkorwo no ũkuũke ũndũ ũmũthĩ uge tiguo ũrĩa ndĩramwĩrĩte ira tiguo, na ni Roho amesema nĩ gũkũra wakũra. Na jina la Baba lipewe sifa. Andũ aitũ twĩ hamwe 40 points. Hata kuna wale wanasemaga kwa hiyo 40 points gũtirĩ ciathĩ. Kana ni hari? Ni hari? Ninawaambia kitu yenye labda wengine hawaelewi. Nitatafuta hizo 40 points tusome, tuangalie maina ndio tuone we watu wale andũ a gĩthomo gĩa tene. Tunaelewana? So mimi nataka kustick kwa hii point number 1 ya kustudy the Bible. Nataka turinganĩrĩrie andũ marenda gũthoma maandĩko. Na tunaposoma maandiko tukam na kitu inaitwa sound doctrine. Ambia mwenzako sound doctrine. So andika topic yangu, the importance of sound doctrine. Na nilipokuwa naangalia kwa mitandao nimeona Sonic, sijui kama natazama akiwa Dubai ama ni Qatar.
Ana shout hallelujah mingi sana, anasema niko ndani, na nimeona wengine wale ambao hawajakuja leo wanatuangalia wakiwa nyumbani, na believe kwamba this media itazidi kuwa ya baraka kwa watu wengi katika jina la Masihi Yeshua na sisi vile vile. Tufungue kitabu cha Tito 2 mstari wa kwanza tunapoendelea kujifunza kuhusu umuhimu wa mafundisho sahihi. Umuhimu wa mafundisho sahihi. Urutani uria mukinyaniru nyina wa Njoroge niguo turaria uhoro waguo. Nisomewe Tito 2 mstari wa kwanza peke yake.
Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima.
Lakini wewe
Nena mambo mafundisho yenye uzima.
yapasayo Ya mafundisho sahihi ni mafundisho yenye uzima. Kwa hivyo wewe ukiongea maombi, ongea mafundisho yenye uzima. Maneno haya yalizungumzwa na Mtume Shaul akimwongelesha Timotheo. Tunaishi wakati wa kizazi chenye sauti nyingi, mafundisho mengi, wamasia wamekuwa wengi. Tunaishi wakati kuna mitazamo ya aina nyingi ya imani. Hata hivyo, watu wa Yawe wanaitwa kusimama juu ya misingi imara ya mafundisho sahihi. Ambia mwenzako, simama juu ya mafundisho sahihi. Mafundisho sahihi si maarifa ya kidini tu. Tiũgĩra tumenyete ta Messianic Assemblies of Yahweh ama dini nyingine yote inanisikiza, mbali ni msingi wa imani. Maana nakumbuka ukiniambia kuna watu wanasema kuna kitu hawaelewi, tuwafundishe. Kama hawaelewi wafundishwe. Baba Mwirore, kuna mambo ulikuwa unajua ni uriganĩirwo. Na ndio maana saa zingine lessons zinakaga zikirudiangwa zikirudiangwa. Na mtu aseme haleluya. Dira ya maisha ya utaua. Dira ni compass. Ko? Kwa hivyo mafundisho ya uzima nimo merekageria mundu mithiire na mitugo ya uthingu. It directs you katika maisha ya utaua. Na jambo lingine kwamba ni kipimo cha kutambua ukweli na uongo. Salome, sababu ya usome kitabu na usome tena, usikue tu ukienda mahali unafita hapo, ukienda mahali pale unafit. Lakini wewe mwenyewe uko na kitu cha kupima, niuigagira ratiri uhoro uyu ni wama kana ti wama. Na iwe hivyo kwako katika jina la Masihi Yeshua. Kanisa linaweza kuwa na ibada nzuri, inaweza kuwa na vipawa vizuri na shughuli nyingi, lakini bila mafundisho sahihi linaweza kupotea na kuingia katika upotovu. Ni kuuga atia? Ukienda kwa makanisa mengi iko na program. Wazee msilale, simfungue hizo dirisha, joto imekuwa mingi. Hata mimi nimeihisi nikiwa hapa. Nimeihisi sasa. Kama mimi nasikia nikiwa hapa, labda huko ndio Tuliweka huku juu ndio joto isikuwe mingi, lakini msimu kuna joto. Kama jana ilikuwa kali, wangapi walisikia? Ya jana ilikuwa kali sana. Mwingine akasema inafukuza mvua. Sijui kama ni hivyo kunaenda. Ngwendaga kuga atiriri, mafundisho sahihi, tunaweza kuwa na program nzuri, wengine wakuwa na program nzuri, lakini yakikosa mafundisho sahihi unakuta watu wanaweza kupotea. Tuangalie kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 na 17. Andiko hili tumelisoma mara nyingi sana na ni msingi wa kile tunasema. Mafundisho sahihi ni nini? Timotheo wa pili 2, Timotheo wa pili 3:16 hadi 17.
Kila andiko lenye pumzi yafaa kwa Yawe, lafaa kwa mafundisho, ni kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuadhibisha katika haki, ili mtu wa Yawe awe kamili.
Ambia mwenzako uwe kamili.
Kamili.
Ambia mwenzako uwe kamili. Nducokere rĩngĩ. Naona kuna wengine ni majirani lakini waongeleshani. Kaĩ mũmenanĩte kwa kwiria gĩtĩ kĩu waranirie nake. Kwiria hau o hena mũndũ. Ambia mwenzako kuwa sahihi.
Kuwa sahihi.
So mafundisho ya uzima ni yale yanatoka kwa Bible. Na Bible inaonya, Bible inafundisha imwadhibishe mtu awe kamili. Mimi natamani kuwa kamili. Na kukua kamili number 1 ni kumjua Yawe kwa sahihi. Tiga kwirwo ũhoro wa Yawe, mumenye.
Wike atia? Na umumenye na mumenyere uria wama. Umjue katika njia sawa sawa. Jambo la pili, mjue Yeshua Masihi na kazi yake. Usikuwe mtu wa dini peke yake. Ndabatithirio mwaka fulani ona ning'ani wabatithirie. Ndabatithirio ni Muyahudi. Lakini ile kazi Yeshua aliyofanya ndani ya mtu inakuwa haipo. Tambua kazi ya Yeshua, kazi ya wokovu. Namba 3, tambua njia ya wokovu. Na namba 4, maisha ya utakatifu na utiifu. Hii mwaka nimeshawishiwa kuzungumza kuhusu utheru na uthingu. Ambia mwenzako utheru na uthingu. Yeah. Wacha watu wakuwe watakatifu. Na ni kweli kama utafeel wewe si mtakatifu, unataka kukaa na uchafu uchafu umejificha ndani ya dini, hautafita hapa. Lakini ninaomba neema ya kuwa watakatifu in Yeshua's name.
Amen.
Ninaomba neema ya kutii sauti ya Yawe. Na jambo lingine ni kumtumainia na kutumainia ufalme wa mbinguni. Kutumainia ufalme wa mbinguni. Imagine tunapita, hii dunia inaisha, lakini kabla haijaisha mimi ufalme wa Yeshua uko ndani yangu, mimi niko ndani ya Yeshua, na kwa hivyo tuko na matumaini tutaishi tena. Hata nikifa nitaishi tena. Kwa hivyo hiyo ndio usahihi wa maandiko matakatifu. Wacha niulize swali lingine. Ni kwa nini tunahitaji kujua mafundisho na mafundisho sahihi, Mama Tabi? Kwa nini? Kwa nini tunahitaji kujua ukweli? Ati hata ukienda wapi wewe umesimama na ukweli. Brothers and sisters, tunahitaji kuwa na mizizi kabisa katika ukweli. Ndio ukienda mahali pengine hautakuwa untwisted, hautadanganywa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kulinda waumini dhidi ya udanganyifu. Andũ nĩ marahenio na makaheneka, kana tiguo ii?
Yes.
Andũ nĩ makahenio na nĩ makaheneka. Lakini wewe hautadanganywa na hautadanganyika in Yeshua's name. Waefeso 4:14, andika na isomwe. Bila mafundisho sahihi waumini wanaweza kudanganyika kwa urahisi na mafundisho ya uongo, mapokeo ya wanadamu au mafundisho yanayopotosha maandiko. My daughter Marianne, ukikaa grounded unajua the truth, hata nani akuje hautabanduka, you know what you know. Na hautadanganyika. Soma Waefeso 4:14.
Waefeso 4:14. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Yes. Haleluya. Ninatoaga ushuhuda wangu na nikasema kwamba niliamini hii dini nikiwa mtoto mdogo, na mtu wa kwanza kukuja kwetu kunifundisha alikuwa ni huyu Baba Mwirore mnaona hapa. Lakini mimi nikiingia kwa hii imani ya Wamasihi, nilibebwa na baba yangu nikiwa mtoto wa primary, nikapelekwa Baharini Primary School, nikiwa nimekaa vile unaona hawa watoto wamekaa, hata hatukuenda darasa ya watoto hiyo siku Baba Mwiruri. Nilikaa nikasikiza, na mwenye alikuwa anafundisha sana alikuwa anaitwa Mongai, ambaye tulikuwa na msichana wake la Shabath hapa. Akafundisha nikiwa mtoto mdogo, nikakaa hivi, nikakaa hivi, primary school nikakaa hivi. Nilisikia kitu na nikasikia I have heard something different. And when I went home, nilienda kumwambia mamangu kuna kitu nimesikia na wewe kuja usikie. Na kutoka hiyo wakati nikakuwa nataka kusoma haya maneno. Nakaa chini nasoma. Huwa nasema sikumuona Daga, lakini nilisikia hadithi za Daga na nikataka vitabu zake, nikaanza kutafuta vitabu zile zote zilikuwa zinaambiwa Daga alitumia. Nikakuwa na Bible Home Bible Instructor, nikakuwa na Daniel and Revelation, nikakuwa na ile kitabu inaitwa Potter Daga Debate. Nikarudi nikatafuta Juda, baba yangu mzazi, baba ya Wayego, alibatizwa na Myahudi hiyo mwaka 1970. Daga akipatizana, alipatizana pale rugu rwa mugunda wa kina Beatrice Shumeka, I mean Shumeka akipatizana. Baba yangu mzazi ako na bunch hivi ya Judah magazine nyingi, mpaka kuna siku nilienda nikazitafuta nikaziweka, nikijaribu kuangalia huyu mzee alikuwa anasema nini. So hiyo miaka nimekaa katika imani, nimekomaa, nimejua ni nini naamini. Sisi wote tunafaa kukomaa. Ambia mwenzako unafaa kukomaa. Hata angalia mtu sijui kama utakubali kumwambia tiga wana na wana wa kiroho.
Kwa sababu ukikuwa wewe ni mwana wa kiroho, utakuwa unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi. Usiende hivi, usiende hivi. Nimekataa katika jina la Masihi Yeshua. Komaa, ambia mwenzako komaa.
Komaa.
Yes. Na naona kuna mtu ambi, kuna watu wanakaanisha hapa na wapendani. Ama unamuogopa? Haya. Number 2, hukuza ukuaji wa kiroho. Ukijua mafundisho ya kweli utakomaa. Mundu ni agimaraga. Nyogi ni ikaga atia? Hiyo ni Kikuyu. Hivyo ni kusema nini? Mtu ambaye ananyonyanga kuna wakati nafikaga naacha kunyonya. So kuna wakati tunafundisha mafundisho yale mepesi, kwa sababu tukianza kuleta zile mgungumu wengine wanalala. Hata kuna mgeni alikuja kwa hii church yetu nikasikia akisema, ai, mliongea vitu zingine mimi hata sielewi. Odotoe dui. Kwa sababu labda umezoea kupewa tu maziwa na danuko. But inafaa ifike mahali unaweza kula githeri. Ambia mwenzako kula githeri.
Kula githeri.
Petero wa kwanza 2 mstari wa 2 tusomee. Kama chakula bora kinachojenga mwili, mafundisho sahihi hujenga roho ya mtu ambaye ni muamini. Haleluya. Na hapa nitaomba tu munisaidie. Kwa sababu ukipewa karatasi inakusaidia hata utaandika sana. But it is sad wanengera andu maratathi hwaini hitukanaga na ngithie ngirogotaga. Isiwe hivyo. Chukua hiyo karatasi itunze, Baba Mwiruri. Chukua hiyo karatasi share uitunze. Alafu ukienda nyumbani unaisoma. Ukishaisoma enda ukasomesha yule mtu mwingine. Ndio na yeye akomae afike kiwango ambacho umefika. Can somebody say hallelujah for this? Kama kuna kitu cha maana kuwa nacho kwa nyumba yako ni library. Library ni mafuku. Mafutabu ambazo umewahi soma, ambazo zinabadilisha maisha yako. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa,
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate
Kukulia wokovu.
kukulia wokovu.
Baba asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna wakati wa kupewa maziwa, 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 lakini usitegemee maziwa all the time. Ifike mahali ukomae. Kwa hivyo matokeo ya kukunywa maziwa ya neno inaletaka kukomaa kwa kiroho. Ambia mwenzako kukomaa kwa kiroho. Yeah. Kuongezeka kwa imani. Niko kana tiwei. We need to grow in faith. Kuna wakati tulikuwa na imani ndogo ya kufanya mambo madogo. Wakati imani inapokuwa, unafanya mambo makubwa. Ambia mwenzako unafanya mambo makubwa. Mimi nili exercise my faith kwa ajili ya mjengo huu. Kuna wakati nilikuwa nasoma nikasikia kuhusu imani, nikajifunza kuhusu imani. Mama Sama anaweza kuwa my witness. Alafu nikasikia mtu mmoja alisema ati kuna wakati tulianza mradi na nikaona kana kwamba inakwama. Nikiwa ninaomba, sauti ya Yahweh ikanizungumzia ikaniambia, unasumbuka nini? Na hii nyumba unaona kama haitamalizika hiyo siku ulisema. Na mimi niliumba dunia na mbingu kwa siku 7. Nyumba itakushinda kumaliza. Niliposikia hayo maneno na nikasoma kitabu cha Hagai, nilikuwa na imani ya kusema kwamba hii mjengo hata kama hakuna pesa itamalizika. Wale wanajua hii nyumba tulitengeneza na miezi 3. Miezi ngapi? Na tukaijenga kama tumenyamaza sana kwa hiyo imani, mpaka wakati nilipoipiga picha hivi kuna mtu aliniambia, SK niwe waka nyumba ya gorofa ta mabebe. Hivyo nikusema nini? Ninakuombea imani yako ikue in Yahshua's name. Uwezo wa kupambanua kweli na uongo. Mtu akikuja kukudanganya, unaweza kujua kitambo macho ni maheni. Ninaomba ukaweza kujua ukweli na uongo. Hata mtu akikuja na Bible na anakuletea uongo, already baba unaweza kutambua kwa mapema. Jambo la tatu, kuzalisha maisha ya utaua. Guciarithia maisha ma uthingu.
Tito 2:11 na 11. Tito 2 verses 11 mpaka 12. Naona muda wetu unaenda kutupiga kisogo.
Maana neema ya Yawe iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Yes. Ehe. Haleluya. Mafundisho ya kusaidie kukaa katika utakatifu. Kwa hivyo ukishajua kukaa katika utakatifu, hata watu wakikuchekelea unajua this is the way, na mimi sitabadilika. Utakatifu ni nini? Ni kutii Baba wetu Yawe. Ithe witũ angĩkwĩra ũndũ wamwathĩkĩra, ta maka ũcio nĩ ũthingu. Akikwambia toa kitu utoe, umetii. Akikwambia upumzike Sabato na upumzike, umetii. Utafanya uwe na utakatifu. Andũ athingu maragia marĩ andũ athingu, wakitembea wanatembea wakiwa watakatifu, wakilala wanalala wakiwa watakatifu, wakiamka ni watakatifu, wakifanya biashara ni watakatifu. Ukipewa mafundisho ya kweli, hata upendo ni ukuraga. Ambia mwenzako wendo ni ukuraga. Ninafurahiaga sana wakati ambapo tunakuja katika hii nyumba, alafu mtu akikuja hata ni mgeni na hatujui, anasema hii nyinyi watu ni wa kipekee. Number one, mko na upendo. Mwingine hata juzi alisema, hii huku nimekuja nikafikiria mtanitenga na nikaona tu nimeblend na nyinyi hamkunibagua. Alafu nikaona nyinyi ni tofauti kwa sababu kuna kanisa naendaga wao ni shushu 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 shushu. Halo? Ukienda kwa kanisa tu ukifika tu hivi, SK amekuchukua amekuweka pale kando, anaanza kuambia jichunge na huyu mzee mwenye ako na madevu. Kidogo kidogo ukienda kupita hivi unageuka hivi unakuta macho imekuangalia. Wale watatu walikuwa wanaongea kukuhusu. Yaani hiyo ndio lifestyle ya kanisa. Maina, ninashukuru kwamba hiyo tabia haiko hapa. Hii tabia haikuangi. Na tumejifunza mambo hayo na askofu wetu. Kwa sababu mambo ya kuongea mambo ya wengine, unakuta nyumba kila mara ni kesi. Ate mungekona adhuri moka, mnajua hiyo siku kuna kesi na kuna mtu anafukuzwa. Mkiona wazee wameingia hivi na bag, unasema huko kwa bara. Yaani huwezi kuona mzee ameingia uamini kwamba huko kwina kirathimo. Haleluya. Ukiona wazee wameingia hivi unaanza kutetemeka. Imagine hapa sio. Kwa sababu mafundisho ya kweli yanafanya mtu akajawa na upendo. Ai. Alafu kitu kingine inafanyaga mafundisho ikuwe nzuri ni kuleta tabia njema. Haleluya. Migui, wacha tujikakamue. Hii kitu nimeongea sana, nitazidi kuongea. Watu kuwa na tabia njema. Kuna mahali nilienda hata nikakuta natetewa. Juu kuna mtu amekuharibia jina, alafu ni mmoja tu ni majirani huko, akakuja hapo wakati wa medical camp. Alipokuja akasema, haya, hii ndio kanisa yenu. So walipoenda huko Geshagi wanasema, he, nimejua kitu. Watu wanaongea kama mabaya juu ya huyu mama, wanaongea kama mabaya juu ya huyu mtu, ni kumuigirira. Haya. Maina, kuna watu wanakuharibia jina. Na kuna watu wamewahi haribia jina hata hii imani yetu ya mafundisho 26. 40 minus 26. Yeah? Aya ni mateire 14 magĩtigwo na 26. Nĩmũraiguire kanitha karambĩrĩirio haha na harĩa gũtirĩ kũndũ marathiĩ. You know what I'm trying to say, Baba Sami, watu wanaweza kukuharibia jina na wanakuharibia jina wakifikiria kwamba ndio watajinufaisha. Wewe endelea kukaa na tabia zako mzuri. Ithe witũ nĩarĩkwaragĩrĩria na mĩtugo yaku mĩega, cũcũ wa Azawi nĩĩrĩkwaragĩrĩria. Na jina la Baba lipewe sifa. Na vile vile mafundisho mazuri yanafanyaga watu wakazaa matunda ya Roho. Haleluya. Baba mwili turera tutue itunda rĩa Roho thĩinĩ waku, na mtu akikula anasikia wendo wa mũndũ ũyũ tamaka nĩguo. Mwingine anaangalia anaona uvumilivu wako. Mwingine anaangalia utu wako wema. Tamaka maina wewe wanamenya. Imagine kama kusanyiko tunachukua mizigo ya watu wale wengine kwa sababu tumejawa na upendo. No ya kuyoka ndikuagwo.
Yaku matingĩkua. Lakini wanataka uwabebe, wabebe kwa sababu matunda ya Roho yamejaa ndani yako. Ninaomba matunda ya Roho yajae ndani ya kila mmoja wetu. Na vile tumefundishwa uende uirudie, usikie hayo matunda ya Roho yamejaa ndani yako katika jina la Yeshua Messiah Mwokozi wetu. Ukishajua mafundisho ya uzima, number 4, inafanyaga kongamano la baba wetu likawa safi. Ambia mwenzako kanitha ũkorwo wĩ mũtheru. Na niĩ nĩndĩraigua ũũru nĩ ũndũ andũ arĩa marenda gũtũthũkĩria rĩtwa. Haleluya. Mtu anajifanya ni wenyu lakini sio wenyu. Amekuja tu ndio awaharibie jina. Tutawaombea washikwe na polisi ama waende. Tamakamai na maguta matingetukana. Kama utakuja na uchafu wako ukuwe umeamua mwosho moja ung'are, kama hautang'ara we jipe shughuli uende. Sikia vile nimesema, mwosho moja ukikataa uende. Kwa sababu kuna haja gani ukae ndani ya nyumba ya baba unasema mafundisho ni ya uzima, mimi ni wa Messianic Assemblies of Yahweh, na ni wewe unafanya kanisa likatiwa chafu. Then kaa chini tukufundishe uache tabia zimenuka. Mathayo 20 verses 20, Matendo ya Mitume, si sorry, Matendo ya Mitume 20 28 mpaka 30. Mundu arutĩka urokire wĩna gĩko, maandĩko marakuonia ũrĩa atheru wa Mesia maikaraga. Nasema hivi, umekuja ukiwa mchafu, na ni ukweli umekuja ukiwa mchafu, ukachukuliwa ukaoshwa na maneno. Watakase kwa neno lako, watakase kwa damu, watakase kwa moto wa Roho. Yani uthambio nĩ maĩ, uthambio nĩ Roho, uthambio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na ũcoke kũrega gũthera. Karĩ gĩko kĩrĩkũ gĩkĩ wĩ nakĩo? Na Bible inasema ati wakatumbukizwa ndani ya damu ya Yeshua, hawakutoka wakiwa red, magathera maina. Pastor anasimama hapa, Wasamia anasimama hapa kufundishana. Biblia imesema watakase kwa neno lako. Ukafundishwa maneno ya uzima, ukaingizwa ndani ya damu ya Yeshua, tukakuweka ndani ya moto wa Roho, alafu bado wewe umetoka hivi na ujang'ara. Kani mehia marĩkũ maya wĩnamo? No twĩkire nĩ ũregetwo. Unakumbuka hata kuna wakati ati mtu angearidiro maini shwa aruke hivi mara ya kwanza, hata nasikia kuna mtu aliwahi ambiwa we maini makurega. Nĩ igana moyo ũguo nĩ aregwo nĩkĩ tũgakũbatithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ ũrindwo rĩa mbere ũrũge igũrũ, ũrindwo rĩa kerĩ guoko igũrũ, rĩa gatatũ nĩ iru igũrũ, kero rĩu we rĩ. Wapendwa, we are in the kingdom of our Father. Yes. Na mwaka huu we are ambassadors. Tunatetea ufalme. Hakuna vile tutaruhusu uchafu ikae katikati ya watakatifu. Mundu wenyete ma ni mukure. Na tupewe neema ya kukemea. Kemea! Maana Biblia imesema ukemewe. Mwingine hataki akemewe, mwingine hataki arekebishwe. Hata kuna mtu anasema hii ni kanisa ya baba, sitoki. Kaa tu hapo, baba atakushika hivi, atakurusha nje. Ni yake, of course ni yake. Nitaka. So kanisa ya baba ukae vile unataka. Paka nakumbuka tulipoanza imani, maina unisikize, seme ithuĩ tutigatanaga. Lakini Bible inasema ithe witũ nĩakanyita mũndũ ta kĩbini kĩa iniũrũ. Ushaiona punda ama ng'ombe imewekwa ibini inakataga kwenda kwa sababu inasikia uchungu. Wewe jifanye kichwa ngumu tu, lakini kama utajifanya kichwa ngumu wewe na si nyinyi, atashikwa hivi hata mtajua akienda. Halo, tunasema nini? Tutetee utakatifu wa nyumba ya baba wetu Yawe. Na mtu aseme hallelujah for that.
Haleluya.
Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28 mpaka 30.
Jituzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Elohimu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Haya, haya.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi.
Tareke ngwire, umbwa mwitu wasihurumie?
Kundi.
Wasihurumie?
Kundi.
Ni nani hapa ako na kondoo na anajua umbwa mwitu wako karibu karibu hapa na age kuikira inaitwa ni rigi? Rigi niki? Ni kihigo. Yaani nyinyi wote ni kondoo wa Masihi Yeshua mmenunuliwa na damu ya dhamana, alafu nione kijibwa mwito kinaingia pale nikatae kusema mbwa mwitu. Ninyamaze tu niseme tu, oi, wacha tu ingie tu, ile mbwa mwitu itabadilika ikuwe kondoo ile. Brother, nimeona makanisa mtu amekuja akijifanya ni mtu ambaye si ati ni muhono kwa gaikara hare. Hata hapa tumekuwa kashoti. Anakaa pale, dakika ya mwisho mtasikia ametoka na kondoo moja. Mama Tabe, ukiona mbwa mwitu anerera mbwa mwitu. Ukiona mwizi sema mwizi. Maana ukikataa kusema mwizi na ulisikia ndugu analia kuna mtu hapa kibeti yetu imepotea, mkasema we labda ulikuwa umeweka pesa vibaya, kesho ni wewe utalia. Lakini nimeomba usilie in Yeshua's name. Nilikuwa kwa point gani? Ni kwamba tukijua neno la kweli tutasafisha kusanyiko letu. Nataka ukuwe na wivu, Mama Vero, wivu yenye unalindaga mali zako. Wenye wamejenga huku nyumba nimeenda nikakuta hata wazungu wanakuja wanasema, na hizi madirisha machuma zote mmeweka kwa milango ni za nini? Na hizi maukuta za mawe mumeweka huku, si mnapoteza pesa mingi sana, ni za nini? Kwa sababu Amerika hakuna fence. Phyllis, sooner or later unaenda Amerika. Kwa nyumba ya mtu hakuna fence Maina. Goliath riri, kwenyu mnawekaga fence na mnarudi mnaweka waya inakaa hivi na ingine inapita hivi ya stima, why? Kwa hivyo Kenya kuna wezi. Ndio maana mnaweka paka nyumba za mabati, I mean nyumba milango ya chuma. Kwa sababu ile kitu uko nayo ndani ya hiyo nyumba ni ya thamani. TV. Nini nyingine kwa nyumba? Niki kiyago muno wasami. Mwicioka niki abaga kuona. Ninaomba vitu zenyu zisiibiwe in Yeshua's name. Maana alisema ataweka malaika wa ulinzi. Hata kwetu kuku zimeibiwa. Mteule na kwa kuku kone sheirwo. Kwanza najua mteule aliibiwa sijui kuku mia ngapi ama sijui zilikuwa ngapi. Kesho hiyo ingine alipandisha mawe mbili kwenda juu ya ukuta. Kama atakuja mwizi akuwe na ugumu wa kupanda hiyo ukuta. Sasa nyumba ya baba ndio hamtaki tupandishe ukuta. Ninyu ndiroria. Wasami. Tuongerere mirango ya cuma thĩinĩ wa kanitha wa Mwene Hinya. Nimeona mpaka saa hii kama si fence zinawekwa, wanaweka kitu inaitwa CCTV. Kama CCTV mulika mwizi. Kila mahali MCA atuweke mulika mwizi. Ono mwene tureti haha mulika mwizi. Ndio mwizi aonekane akiku. So the Bible inasema ukishajua ukweli, mwizi akikuja utamjua. Na the same time vile unalindaga vitu vya kwako, tulindeni kusanyiko la baba wetu alilolinunua na damu yake. Aiya, orono walitoha na ne wagira. Kimeeleweka ama kijaeleweka? Haya, twende point hiyo nyingine. Ukishajua ukweli utamtukuza Yawe. Ambia mwenzako kumtukuza Yawe. Mafundisho sahihi yanamuinua Yawe na kulifanya neno lake kuwa mamlaka ya mwisho katika maisha ya muumini. Wamenyama, unasimama kwa ujasiri unasema kwamba this is the truth. Ukishajua ukweli kwamba umepewa mamlaka, unaweza kemea pepo in Yahshua's name na mtu apone.
So wakati nilipokuwa ninasoma kitabu hicho cha Isaiah 61 this week, ilikuwa inasema mambo hayo yote ya double portion, mambo hayo yote ya kuondoa jivu, awapatie beauty, niweze kumtukuza baba wetu Yawe. Timotheo wa pili 4 mstari wa 2 hadi wa 4. Na naomba tutakomea hapo twende lunch alafu tumalizie lesson saa 8 kama kuna huo muda. Timotheo wa pili 4 mstari wa Brothers and sister, ninataka nikitembea Timotheo wa pili 4 mstari wa 4 hadi wa 6. Wengi hupenda kusikia mambo yanao wafurahisha badala ya kweli inayowabadilisha. Hata hivyo, mtumishi wa Yawe anapaswa kufundisha kweli bila kupunguza. Jina la Baba lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Baba fulani, my son pale nyuma, ukitembea hivi Yawe anaonekana ndani yako. Ukisimama hivi useme Baba amenitendea, jina la Baba linatukuzwa. Alikuinua toka mavumbini akakuweka penye huko ndio watu waone uwezo na ukuu wa Baba wetu. Kama maisha ambayo unaishi watu haoni Yawe, iko na shida. Ninaomba neema ya kumtukuza Baba wetu Yawe in Yeshua's name.
Amen.
Na hapo ndo inafikaga mimi nawaambiaga, ninapenda nyimbo za kumtukuza Yawe kuliko nyimbo za kujisifu ama kuliko nyimbo za kujifariji. Mia niguo njiguaga. Na tikuga nyimbo icio ingĩ nĩ njũru, ciothe nĩ nyendaga kũina. Lakini wimbo ambao nimekuja kumwabudu Baba wetu Yawe, kwa sababu ametenda mengi na hakuna kitu naweza kumfanyia. Baba anahitaji sifa. Ukiinuliwa usiwe na kiburi ya kusema kwamba ni bidii yangu, nyinyi wengine hamna bidii. Usiwe kama Nebukadneza. Ni yeye amekuinua akakuweka katika utajiri. Ni yeye amekuinua akakuweka katika kiti cha utawala. Ni yeye amekutoa mavumbini akakufikisha mahali ambapo ulipo. Maina, unapoinuliwa wacha kiburi, maana kiburi kinaleta kuanguka. Unapoongea, ongea ukimsifisha jina la Baba wetu Yawe. Asubuhi leo nikaanza kusoma nikasikia Yohana anasema kwamba niye nyihe na keke atia. Wewe unaendelea kunyenyekea, jina la Baba linaweza kutukuzwa. Hatufanyi mambo haya yote tujisifu. By the way, hatushindani na mtu mwingine yoyote. Hata kama ninataja Church of God, nirudi nitaje ingine na ingine na ingine, hata Full Gospel na zile zingine, we are not in a competition. Wakati tutafikia tunang'ang'ana na watu wale wengine, na kwa sababu kuna watu wameingiwa na hiyo roho ya kusema hawa tunakimbizana nao. Kwa hivyo unakaa ukiangalia SK ni kiareka. Vile anafanya, wewe kesho unafanya. Kidogo kidogo unaangalia programu yako ikoje. Kidogo kidogo unabadilisha programu yako. Todo nita gwika atia. Hebu sisi wote wakiwa Church of God, wakiwa congregation, wakiwa any other thing, tunataka utukufu wa Baba wetu Yawe uonekane. Ya. Tunataka uwezo wa Baba wetu ufanye nini? Uonekane. Tukiwa hivyo, then hiyo ndio ukweli ambao tuko nayo. Mimi nisionekane, wewe uonekane. Si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu jitukuze. Baba wetu Yawe jitukuze. Katika kongamano hili, wacha watu wakuone, wacha watu wakusikie. Hiyo ndio lengo ya watu ambao wanajua Biblia inafundisha nini. Tumalizie hapo twende lunch. Tutarudia mafundisho sana.
Timotheo wa pili 4 kuanzia 4. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Endelea.
Mbali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
Ambia mwenzako, mbali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
Mbali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
Na ni mambo yote, si machache, mambo Unajua elimu ya baba wetu ni tofauti.
yote.
Tuko na mshauri hapa, counselor katikati yetu. Kuna mwingine hapa ni daktari. Daktari amesoma masomo ya udaktari. Lakini anasema ati masomo ya udaktari ndio mwisho na ya engineer nayo yote inahitajika. Lakini katika ufalme wa mbinguni unafaa kujua kweli yote. Ambia mwenzako kweli yote. Lakini unakuta wewe ukishajua hii, hiyo ndio inakuwa ndio unashikilia, unasahau ingine.
Yeshua akasema kwamba hata yale mengine yote mnafaa kuyafanya. Ninaomba neema ya kutajirika na ukweli wote. Ninaomba neema ya kumtukuza Baba wetu Yawe katika njia zote. Ukiongea Baba anasifiwa. Ukivaa umevaa Baba anasifiwa. Ukifanya biashara yako Baba anaonekana.
Amen.
Ukihubiri jina la Baba linatukuzwa.
Amen.
Vitu zinaniangalia vizuri. Sio unakuta kwamba tukikuja hapa labda hata tuondoke huko kwingine, tunakuja hapa ni kushindana. Nani amevaa vizuri? Nani hajavaa vizuri? Lakini katikati ya kuvaa vizuri ama hajavaa vizuri, uwezo wa Baba wetu unaonekana. Nguvu za Roho zinatembea zikaguzagusa watu, ukaona kwamba watu wanabadilika. Ambia mwenzako tumebadilika. Kuna mtu hata aliniambia nilipokuja kwa hii kanisa, kuna mtu aliniweka kando, akanipea maneno, akanipea maneno, nikasikia, nikasikia. Alafu nikaongojea nione hiyo maneno naambiwa kama nitajichunguzia mimi mwenyewe. Nimekuangalia zile siku tumekaa na wewe, ile mambo yote nilikuwa naambiwa, ndiro tariguo. Hapo ni score ama si score? Alafu huyo mwenye alipewa maneno akasema, guthie maruini, niombee hiyo mdomo isiwahi ongea mambo kama hiyo. Baba, badilisha huyo mtu, badilisha huyo mtu. Leo yeye anasema mũndũ ũcio agarũrũkire. Haleluya. Mimi sitai kupeleka kando nikupeza wenyewe, niliguswa ulimi. Tukikaa na wewe nitakwambia Yawe anatenda. Tukikaa na wewe nitakwambia mtumainie Baba wetu Yawe. Tukikaa na wewe nitakulingiria tuthie muoyo-inĩ. Lakini sitakwambia mambo ya kufanya uchukie ndugu yako. Sitakufundisha mambo ya kukupoteza. Najaribu kukufundisha mambo ya kufanya uwe bora. Simama kwa miguu, uambie mwenzako utakuwa bora kuanzia leo. Stand up on your feet. Shika mkono wa mtu, anza kumtabiria. Mwambie mambo mazuri yanakuja kwa ajili yako. Just get hold of somebody's hand. Mshike tu mkono, mtabirie. Mwambie ulimi wako uguzwe na kaa la moto. Anza kuprofesai mambo mazuri. Ulimi wako ubadilishwe, uache kuongea mambo ya watu wengine. Maisha yako yatukuze jina la Baba wetu Yawe. Tunaposema jina la Yawe ni ngome imara, lionekane. Tunaposema jina la Yawe lina uwezo, uwezo ule uonekane katika jina la Masihi Yeshua. Katika nyumba hii hakuna masengenyo. Katika nyumba hii hakuna uchafu. Katika nyumba hii moto wa Roho unatembea. In Yeshua's name. Katika nyumba hii karama zinainuliwa, zimtukuze Baba wetu. Katika nyumba hii wanajeshi wanatayarishwa wapigane na kazi zote za shetani. In the mighty name of Yeshua Messiah. Katika mwaka huu upewe neema ya kuwa balozi. Pewa neema ya kuwa balozi wa Yeshua ambaye anajua ako na kazi ya kufanya. Wapatanishe watu na Baba wetu Yawe. Sio dini peke yake. Yeah, Messianic Assemblies of Yahweh ni nzuri, lakini haijatosha tu kuitwa mtoto wa Messianic Assembly. Sisi ni washirika wazuri. Imetosha wewe kuwa mtoto wa Yawe. Imetosha wewe kuwa mtakatifu wa Baba wetu Yawe. Imetosha wewe kuwa na sura na mfano wa Baba wetu Yawe. Neema ya Baba wetu na itutoshe. In the mighty name of Yeshua Messiah. Inua Biblia yako juu. Inua Biblia yako juu. Hallelujah. Inua Biblia yako juu. Sema neno hili ni upanga mkali. Ninaomba Baba nikautumia vizuri. Hallelujah. Neno hili ni chakula tosha. Ninaomba likanishibisha. Neno hili likaweza kunibadilisha. Neno hili likaweza kunionya. Neno hili nikafanya kuwa mtu mkamilifu katika jina la Masihi Yeshua Mwokozi wetu. Tumekusifu, tumekuabudu Yawe, ni kwa sababu unatuzungumzia. Unatuwaza mawazo yaliyo mema. Ulipeana neno ili likaweza kutuhuisha, likaweza kutujenga. Ninaomba Baba tukaingia katika kudumu katika misingi ya kweli. Ni kwa neno lako tutapigana vita. Ni kwa neno lako tutapona. Ni kwa neno lako tutajenga mambo ya kutukuza jina lako.
Uinuliwe na utukuzwe, ni kwa sababu umetupa siku nzuri. Baba, tunapoenda kupumzika mankuli ya mchana wa leo, kilichoandaliwa kitakase. Tutakaporejea kumaliza fundisho hili, mfalme wa mbingu, Roho wako Mtakatifu akazungumzia kila mmoja wetu, katika jina la Yeshua Mesaya Mwokozi wetu. Yawe akubariki na kukulinda. Yawe akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Yawe akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mwokozi wetu Yeshua Hamashia.
Leo ni ile siku ya Monday.
Ondoa uchovu wa Jumatatu na uingie katika mwamko mpya wa ushindi na nguvu za kiroho. Messianic Voice TV inakuletea kipindi kipya chenye moto wa kiroho kitakachoanza wiki yako kwa shangwe na baraka tele. Jiandae kwa Kegosho Live yenye mvuto mkubwa pamoja na nyimbo za sifa na kuabudu zilizojaa upako zikimtukuza aliye juu zaidi, Yahweh.
Kaitũine na gĩkeno tondũ Ithe witũ nĩokaga rũgoco-inĩ rwa andũ.
Tũgaikũrũka tũkĩinaga.
Haleluya tũgĩkenete tuonete gwĩkĩrwo thĩ.
Rwĩmbo ngooce mwene hinya wothe.
Arũgama wĩkomake we wombire igũrũ na ũkĩũmba gũkũ thĩ ona indo ciothe iria itũũraga kuo.
Ithuothe tũine.
Riri gĩtĩo.
Kipindi hiki kinaongozwa na kundi lenye upako na nguvu nyingi, Anointed Rhythm Bands. Hiki ni kipindi cha Anointed Rhythm Bands kila Jumatatu mubashara kupitia ukurasa wa Facebook wa Messianic Voice TV kuanzia saa 3 alasiri hadi saa 10 jioni. Usitazame tu, shiriki, toa maoni yako, imba, ucheze na uingie katika baraka zako kupitia sifa na kuabudu. Usikose kuwepo.